Kwetu sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la saba, kipindi cha Pasaka. Na leo Mama Kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Matia Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza aya ya 15 hadi ya 17 na aya ya 20 hadi ya 26, na Injili katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya 9 hadi ya 17. Karibu tusikilize Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nimewapenda ninyi. Kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mwombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ili mpate kupendana. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa wanafamilia ya Mungu, karibuni tutafakari sehemu ya maandiko matakatifu tuliyoyasikia katika Injili ya leo. Somo la Injili tulilolisikia linatualika kumtazama Kristo ambaye ni kielelezo cha upendo usio na kikomo. Kwa hiyo twaweza kusema ujumbe wa tafakari yetu ni Yesu Kristo, upendo usio na kikomo, ambao kwa njia ya pendo hilo alipanda kwa wanafunzi wake na kuwapatia jukumu la kuhakikisha pendo hili linawafikia watu wote ulimwenguni, kama tunavyosoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 19 hadi ya 20. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Ni katika msukumo huo wa pendo la Kristo, wafuasi wake hawakuogopa hata kifo, wakayatoa maisha yao kwa kumwaga damu yao, wakiunganisha sadaka ya damu ya upendo wao na sadaka ya damu azizi ya Kristo. Wakayatoa maisha yao kwa kumwaga damu yao, wakiunganisha sadaka yao ya upendo na sadaka ya damu ya Kristo ya pendo kamili. Na leo Mama Kanisa anatufundisha somo hili la upendo kutoka kwa mwanaye Yesu Kristo na kutoka katika maisha ya mtumishi wake Mtakatifu Matia Mtume. Tunapomtazama Kristo aliye upendo kamili, tujikumbushe kwamba upendo ni hitaji la msingi kwa kila kiumbe hai, hususani kwetu sisi wanadamu. Ni hitaji la kila mmoja wetu. Hakuna mtu asiyefurahia kupendwa. Ni rahisi sana kutamka neno na kupenda na wapenda, na rahisi sana kusisitiza na kuhamasisha upendo, Lakini si rahisi sana kuishi upendo katika ukamilifu wake katika hali yetu ya kibinadamu. Ndiyo maana Kristo anatualika tujifunze upendo huo kutoka kwake, kwani kwake tunapata upendo wa kweli, upendo ule ambao Mtume Paulo anaweka bayana sifa zake katika barua yake ya kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 aya ya 4 hadi ya 7. Upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauna wivu au majivuno, upendo hauna kiburi na haukosi kuwa na adabu. Upendo hautafuti kujipendeza nafsi, haukasiriki upesi, hauweki orodha ya mabaya, bali hufurahia ukweli. Upendo huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Wapendwa ndugu zangu, upendo ni ukamilifu wa sheria zote na kipimo cha mapendo yote ya kibinadamu. Upendo ni cheni, cheni inayotuunganisha na Mungu mwenyewe ambaye ni upendo kamili. Kama asemavyo Mtakatifu Thomas wa Aquino, anayempenda Mungu anammiliki Mungu ndani yake. Upendo unatudai kujifungamanisha na Kristo msalabani, kushiriki mateso yake kwa kumwaga damu yetu mpaka tone la mwisho, machozi yetu mpaka tone la mwisho, na jasho letu mpaka tone la mwisho kwa ajili ya ndugu zetu wanaohitaji upendo wa Mungu. Kila mmoja wetu anao wajibu wa kuivaa sura ya Kristo msulubiwa kwa ajili ya mpendwa jirani, ili kila tutendalo watu wamuone Mungu anayewapenda hata ikitupasa kufa, kama alivyofanya yeye pale msalabani. Hivi ndivyo tunavyojifunza pia katika maisha ya Mtakatifu Matia Mtume, ambaye dhihirisho la upendo lipo katika uaminifu wake wa kushuhudia imani yake kwa kumtangaza Kristo mfufuka kwa maneno na matendo. Alikubali mateso makali, alikubali kupigwa mawe na baadaye alikubali kumwaga damu yake kwa kukatwa kichwa na shoka, ili damu yake istawishe imani na kunoa shoka la Injili, na makali ya shoka hilo linaikata mioyo yetu hata leo hii. Kwa hakika damu yao ni chachu ya kumea na kukomaa kwa maisha ya kanisa la Mungu. Mtakatifu Katalina anasema, katika kupenda ni lazima mmoja amuone Mungu katika kila mmoja. Ni kwa sababu Mungu ndio upendo wenyewe ambao ukamilifu wake tunauona kwa njia ya mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo, aliyeacha utukufu mbinguni na kuyamimina maisha yake juu ya msalaba ili iwe ni fidia ya wengi. Hakika msalaba ni fidia, msalaba ni dhihirisho la upendo mkuu wa Mungu kwetu sisi. Mwisho ila si kwa umuhimu, nitumie nafasi hii kuwatakia heri, baraka na fanaka wale wote wanaotumia jina la Matiasi, taasisi zote zinazotumia jina hili na wote waliomchagua Mtakatifu Matias kuwa msimamizi wao, na pia marehemu wote waliobatizwa jina hili wapate rehema, wapumzike kwa amani katika muungano na Mungu na wafurahi pamoja na Mtakatifu Matias Mtume huko mbinguni. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Fratel Matias Jafet Kuingwa wa shirika la wamisionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee.
La Bwana, neno limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee